Haya, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Nilikwambia mimi na analyze kitu umeona. Azimio people supporter wamekuwa wamekasirika na Raila Amolo Odinga bila amefanyiwa interview na machannel ya Kenya. Alifanyiwa interview na Citizen, umesikia bila naongea. Wale masupporter wake walikuwa wanataka waandamane mpaka State House, wa storm the State House, ambayo according to me or according na Wakenya wengine, mi niliona ni useless, plannless, murderness, foolless, stupidless, mandagoless, conless, motherless, mamaless, bungeless, babaless, manless, womanless, totalless, childless, gunirash, umbwaless, pakaless, maweless, chiethless, marvelous, useless. Iliona ni kila kitu ambayo ni useless. Kwa sababu gani? Una storm State House kama nani? Kwa njia gani? Na which reason? So leo na mimi niliwaambia kitambo, Raila Amolo Odinga ni muoga. Raila Amolo Odinga ni muogo, ni muoga na ni muongo. Raila Amolo Odinga is not serious with the presidency. Niliwaambia kitambo watu niliwaambia huyu jamaa kama reality anapenda president, this round angechukua, lakini ni mwoga, ni mjinga, nimeibiwa, nimeibiwa. Hiyo ndio amejua kwa mdomo. Wacha wale wa support support, wacha wale makufa juu yake akufe juu yake. Ujinga kama hizi siwezi support, ujinga kama hizi siwezi kufa juu yake. Kwa sababu gani? Ufala ako nayo ni hali ya juu sana. Unaibiwa paka na mtoto wako, unaibiwa paka na mtu na nyonya, wewe unaibiwa tu, unaibiwa. Na nilisema maandamano Raila Amolo Odinga natengeneza ni maandamano ni ya useless zaidi. Kama angekuwa na support, anapenda supporter wake, anapenda Wajaka, anapenda, angefanya maandamano ya sukari isingizwe hapa Kenya, tutumie sukari yetu. Angefanya maandamano miwa isingizwe hapa Kenya, tutumie miwa zetu. Angefanya maandamano, unanipata, fish isingizwe hapa Kenya, watu wakule fish yetu. Angefanya maandamano tuamushe kampuni zetu kama Pamba, kama Webuye Paper. Angefanya maandamano zile kampuni zote, ile factory zote ya sugar ifanye kazi, kama angekuwa anapenda wa Kenya. Ya pili, kama alikuwa anapenda Wajaka au anapenda supporter zake. Ya pili, maandamano nilisema kama anapenda sasa Wajaka, afanye maandamano ya kuambia Wajaka we are not Kenyans, we are Luo Republic. Full stop. Unaenda kwa barabara, unaenda kukufa kwa jinani. Unaenda kwa barabara, unaenda kukula tear gas kwa njia gani? Unaenda kwa barabara, unaenda kupigwa risasi kwa njia gani? Lakini kufanya maandamano, unga irudi chini, mafuta irudi chini, hiyo ni useless. Unapigia watu wengine kelele na wanalala na mabibi zao. Sasa hiyo wanafanya tuatua, sasa hiyo wanakulana, wanapiga nduru tamu, na wewe unakaa huko unapiga unga irudishwe, nini irudishwe. Na nilikwambia hii maandamano itakuwa tu Luo issue, not kabila zingine wataenda. Wakamba wataenda, Kikuyu wataenda, Waluo wataenda, Wakale wataenda, Mijikenda wakoenda, Masai wataenda, watu wengi hawataenda, itakuwa ni Luo issue. Lakini kama umeshaweka ni Luo issue, so fanyeni mwenye maandamano ambao unasaidia Wajaluo, sio unasaidia Wakenya. Kwa sababu umeshaona ni kama ni Luo issue. Sasa fanyeni maandamano unasaidia Wajaluo. Kama fanya maandamano you are not Kenyans. Kama fanya maandamano vitu zenyu natakikani uuzwe, si vitu natoka nje. Bullshit. Sasa sikia statement Raila ambao umeweka watu wamekasirika na yeye.
Supporters are very angry, very bitter, and furious with Raila Amolo Odinga over his latest interview on storming State House. Raila Odinga supporters were really waiting to go and storm State House. But Raila Amolo Odinga granted an interview to Citizen TV. And just pay close attention to what Raila Odinga is saying on this particular clip.
Na hapa Nairobi tutapeleka ile ni yetu.
Atakuwa huko Harambee House, tutapelekea huko. Kama atakuwa Ikulu, tutatuma watu ya kwenda kupelekea, sio umati, sio umati. Tutatuma ujumbe ya watu wachache wampelekee hiyo. Tutatuma ujumbe ya watu wachache wampelekee hiyo petition yetu.
Utakuwa kwenye ujumbe huo wa kuelekea Ikulu?
Sijui kama nitakuweko.
So Raila
Umesikia? So umesikia? Umesikia? Na alikuwa anasema huo si president. Tena amemuuliza, amemuita rais. Kama rais atakuwa Nyayo House, Nyayo House, kama rais atakuwa State House. Wajinga ndio hawa sasa.